Kusema kwa mjumbe kwanza ametuambia jambo ambalo toka tuzaliwe hatujawahi kuliona.
Huyo mwanamke.
Kasema yeye ana uwezo wa kuchukua nyama hii akaificha sehemu za siri siku 7, alafu akaitoa akatengeneza rosti akampa mme wake yale.
Eh. Ehe. Alafu ehe. Ndo alivyosema dada.
Hey! Na kweli mme wake hata umpe kiombe gani kwamba ndio mnafiki.
Ndo ili eh. Kweli.
Sasa hata unamwambia tu shemeji ukahakikishe kweli kuna bwana. Anamuona kabisa, anamuona yule pale afu anacheka yeye. Yaani kama anamuona sasa mwanamke wake kuna mwanamume mwingine ambaye shemeji yule pale.
Eh.
Tuondoke mke wangu kweli.
Kweli.
Hivi ninavyokuambia mimi kasahau kweli jamani.
Kwa anasema mume wake amfanyia dawa za kishirikina ndo maana
Anasema yeye kafanya za kishirikina. Baba yule anatia huruma, baba yule anateseka.
ai. Mm.
Tumepata kesi kwa mjumbe, baba kaitwa, anaambia mwanamke wako anatia aibu mtaani.
Mm.
Akamwambia mjumbe, wewe mbea, niache na mke wangu, hujui tumetoka wapi, ananivumilia mangapi.
Kweli.
Tukasema ule baba ana matatizo, ndio maana anashindwa kumhukumu ule mkewe.
Labda
Kwa sababu sie wote waume zetu wana wivu. Na wakisikia tu neno lazima agombane.
mke wake labda anamtungia siri.
Yeye nani? Lakini sio huyo tu, ndo tabia zetu Geah.
Mnafanyaje?
Lakini sie mimi tabia kama yeye ni tabia kufanya mwanamume hivi kama ndondocha.
Eh.
Mwanamume haeleweki. Yule baba Geah sasa na usiku anaambia toka nje ulali hapa.
Anatoka.
Anatoka na kaa hapa anaimba nyimbo hapa kuna kucha.
Dai.
Shemeji kwani mimi niachie tu mwacheni alale. Kwa jamani sio vizuri kama mtu unamloga mwanamume usifanye kama hivyo.
Namfahamu mweho.
Mloge mwanamume akupende, sio tena unamnyanyasa.
Mm.
Ndio maana waganga wengine wanapigwa kwa sababu wewe mganga mtu kaja muulize vizuri kabisa. Hii dawa nakufanyia nataka kumfanyia mambo mazuri, nataka kumfanyia vibaya.
Mm.
Kwa hiyo baba tumeshamchoka hapa mtaa sababu tunamwona yeye mwenyewe mpumbavu.
Na kweli mpumbavu.
Tunamkutanisha mpige mkewe anaogopa, sio anapigwa. Saa nyingine usiku anatoka kilio cha uchungu le baba.
Labda anapigwa.
Anahisi anadugwa yule. Yule nguvu ya kupigana hana.
Mm.
Alikuwa na nguvu ya kupigana si nini?
Wana watoto?
Wamezaa mtoto mmoja.
Sasa kwa nini anafanya hivi?
Akicheza mchezo anampa yule mwanamke anachukua yote hela. Yeye anapewa 500 toka nunue nani keki, anakula keki na juisi.
Eh.
Huyo baba chakula chake kikubwa keki na juisi.
Kama mtoto mdogo
Mama yake koko Simbawanga. Kwa hiyo mzazi wake aje amchukue, anateseka.
amchukue mwanae basi.
Salehe Mlisho anateseka.
Anaitwa Saleh Mrisho.
Kama nashangaa Simbawanga anashindwa, anamshinda mtu mmoja huyu.
Eti
Simbawanga anashinda Makonde.
mke wake Mmakonde. Eh.
Wewe Makonde kwanza sinya tushie amani. Mingi uchukua mwanamke wako arudi, kaambia we Makonde, cheza unapocheza kwanza nitakunyanyua, nitakuchukulia nyayo yako na kimvuli, nitakufunga we Makonde.
Eh. Aha.
Mwenyewe ananiua mwenyewe.
Umemwambia hivyo?
Nimwambie kama unacheza mimi, mimi waganga nao Kisarawe kama 10 chanika hapo akumwaga tukimaliza vinguti nafunga dimba.
Eh.
Unachezea mimi wewe? Anatutishia amani, kama usinitishie amani wewe.
Ehe.
Hey.
Ukaambia cheza unapochezaga.
Ngamba cheza kwa usinichezee mimi.
Mm.
Ng'ombe ngamba wewe unawachezaga wao. Wenye kinga zao za bukubuku hao.
Lakini sio weza ikijiwenongwa.
Kinga za asubuhi mpaka jioni.
Amchukue mwanaume wako.
Si wengine tumetua kinga na nyoka, Geah nyoka toka kwenye kibuyu anakuja anachukua kiwembe mdomoni afa chacha mpaka dawa.
Eh.
Ndio kinga zetu sisi.
Kutoka kijijini.
Kijijini wapi Kisarawe hapo stendi.
Kisarawe. Ndio kuna mganga anafanya hivyo.
Ndio na mganga walipigwa nazi ya kichwa watu wakajua ameua, kumbe mzima akanyanyuka akapangusa akalamba damu afu kayuka yai wewe na ushauri na mganga. Nazi ile kavu imepasuka pa tena imepasuka kama imepasuliwa kuangulia.
Yaani ngoja imemwangukia ukarushiwa.
Imekuja msako.
Msa kwa nini?
Waganga kamatwe. Sasa wamemkuta anacheza nini bao.
Eh.
Mtu kachukua nazi ile, unajua nazi za sokoni zinavyokuangulia za kama za kipara.
Eh.
Akampiga hii.
Kampiga mganga.
Imelia taa imevunjika kipande kuna huku.
Eh.
Damu mganga wale akajua ameua, mganga ndo chini pua avunyanyuka Geah.
Eh. Eh.
Akafanya hivi damu akalamba.
Eh.
Alivyogoka kayuka yayu, yeye na ile nazi yake. Wewe mchezo wa kumchezea wewe.
Mganga wako huyo.
Hey!
Ah.
Yeye mwenyewe namuona na bonge la bendeji, bonge la nundu, kama ile nundu.
Eh.
Ili kwanza wenyewe wameshangaa, wamempiga mtu afu kayuka na nazi yake.
Ehe.
Hey!
Kiboko mganga wako.
Mimi kiboko.
Sasa walimpigia nini?
Amtaki.
Hawamtaki?
Si yule ana yule kwamba kitu kimoja Geah.
Eh.
Yule ana vitu vyote vya nani vya vilivyopitishwa na haki.
Vya nini? Anavyo yeye.
Kwa sababu apige alamli.
Eh.
Yeye ukifika mwadisi tu mimi bwana na dhazoi na hii akamwambia lete ungo.
Mm. Ehe.
Anakula migoro, anatafuna kutemea mate puu.
We.
Akisha kutemea mate anaanza kukatika miuno.
Mhm.
Huku anaimba nyimbo zake za kinyumbani kwao huko. Ana miuno.
Ehe. Ehe.
Akitoka hapo anakwambia anamuita nyoka anatoka kwenye kibuyu. Wewe uwezi wewe.
Sisi tumeamua kubadilika Mungu sababu dunia yenyewe inapoelekea sio pazuri.
Anamuita nyoka tena. Eh.
Lakini sisi mimi mamba Makonde ukitaka kunichokoza nikakuletea mganga wangu alipigwa nazi moja hapa kayuka na nazi yake utaumia. Kichwa kimelia kama nazi tapa.
Ukaambia bwanangu thubutu kumchukua.
Ah, ya, ngamba unacheza nini wewe?
Eh.
Usicheze na mimi.
Eh.
Kabaki ananiangalia. Kwanza mwenyewe kacheka yule Makonde. Kasema da huyo kaka mkali.
Eh.
Eh, mkabari huyo hataki kupiga simu hapa.
Mm.
Huyo anaweza kayuka kashangaa kombe la simu anakuambia unataka kitu gani?
Aha.
Tu yeye kuyayuka sio shida zake.
Eh.
Yenyewe kupigwa nazo alimuotea tu, walikuja tu na dawa. Kwa sababu amkamataki kirahisi rahisi.
Naona walimuotea.
Eh, anakwambia nisikia kama ganzi kichwani. Ta.
We.
Eh.